Siasa za kutafuta kiti cha wawakilishi wadi wa Huruma zimeshika kasi huku wawaniaji wakijizatiti kuuza sera zao kwa wananchi. Baadhi ya wanasiasa walioonyesha ari ya kuwania kiti hicho wanakutana mjini Eldoret kuafiki kuunga mkono mgombea mmoja. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa John Wanyama kutoka Eldoret.
Na mbabu, ni kweli wote wako hapa 12 wameweza kuwasili katika sehemu hii. Wanasema kwamba wote 12 wameamua pengine kutupilia mbali ndoto zao za kuwania kiti hiki na kumuunga mmoja wao ili aweze kupambana na wale ambao wameweza tayari kutangaza pia kumezea mate kiti hicho. Wako hapa, hebu tupate fursa ya kuzungumza nao. Unaitwa nani ndugu yangu? Ulikuwa unawania kiti hiki, mbona uliwacha na umeachia nani?
Kwa majina naitwa Samkiz Wanjama Mugo. Mimi ni mmoja wa wale wagombea kiti ya Huruma Ward, lakini sisi tumekuja pamoja. Sisi aspirant wote tumeweka ambition zetu kando na tukasema tuweze kushikilia mmoja wetu kwa sababu 2017 tulikuwa wote tukasema hatujitoi kwa race, lakini kiketi haikuenda vile tulitaka. So tumesema this time round hatuwezi kuenda hivyo wote, ndiposa sisi wote 12 tumeweza kuachia mmoja wetu ambaye ni Kimani Wanjohi aweze kupeperusha bendera ya TND. Tumesema hivi, hii chama ya TND today is an official day ambayo tumekuja kupatia kijana wetu ama mheshimiwa wetu mtarajiwa Kimani Wanjohi ili aweze kupeperusha bendera officially kama aspirant wetu ambayo tumemfront. Mimi nashukuru.
Chama hiki pengine TND inamaanisha nini na mbona mkileta wakati huu na mbona msiunge pengine vyama vingine kama Jubilee?
Hii TND inamaanisha the New Democrats. Hapo nyuma tumekuwa na challenge sana na Jubilee. Primaries za Jubilee zimekuwa tu ni chaos, zimekuwa ni vita na kumekuwa hakuna trust hata kidogo. Si tukasema hatuwezi enda njia hii ya nomination ya chama cha Jubilee. Ndiposa tumekuja na chama hii yetu ya TND ambayo iko na manifesto kamili, ambayo iko pia na usawa na uhaki.
Naam, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Kinyanjui Mwangi, National Organizing Secretary Gema. Mimi niko hapa kujumuika na hawa vijana kuhakikisha ninawashauri vizuri na kuhakikisha wale ambao wali step down ni kweli wame step down na waseme mbele ya watu wame step down. Na zaidi ya hayo, si ku step down na kurudi nyumbani, ni ku step down na kusupport mmoja wao ambao ni wakili Kimani Wanjohi, na ndio tumekuja kuhakikisha wanafanya hivyo hivyo. Na nimeshukuru hawa vijana. Vijana wanatoroka Jubilee, they are not running away from Jubilee, they are running away from the chaos in Jubilee. Jubilee imebadilisha mambo, imekuwa inafanywa kienyeji, hakuna utaratibu, hakuna sheria, wizi wa kura mchana mchana. Juzi tuliona kwa register ambaye watu walienda kupiga kura kwa ya Jubilee, majina hayako. Na ningetaka kukuuliza Wanyama, only 900 people voted for the winner in the primaries of Jubilee. Na Huruma Ward in the 31,000 voters. Mimi nauliza wale watu 30,000 wako wapi na kwa nini walisusia mchujo wa Jubilee?
Unaitwa nani? Ulikuwa unawania kiti hiki, kwa nini ukawacha?
Kwa majina ni Frederick Ochieng Opondo. Mimi sikukuwa aspirant but nilikuwa mfuasi wa one of the aspirant kwa hiyo nomination ya Jubilee. That day we wake up very early in the morning so that we go for voting.
Na pengine leo umefika hapa kufanya nini?
Leo nimefika hapa kwa ajili ya aspirant wana Huruma wanamtaka.
Unayetarajiwa mheshimiwa, unaitwa nani na pengine unatazamia kufanya nini na kiti hiki? Uko na imani utachukua kiti hiki?
Kwanza naitwa wakili Kimani Wanjohi, mimi ni wakili ndani ya hii county na nashukuru kwanza Samkis na wale aspirant wote ambao wameshelve their ambition na kukuja kusema kwamba wana imani na mimi na kusema kwamba nichukue hii na niongoze. Nataka kusema kwamba jukumu ambalo mmenipa nitaweza, na nataka kuambia watu wa Huruma kwamba niko better place kuwatetea katika hiki kiti cha MCA.
Naam. Naam, pengine babu, nitakuwa nakosea iwapo sitazungumza na mama sekunde mbili tu.
Okay. Kwa majina ni Tabitha Mwangi na tuko hapa kumsupport mwenzetu wakili. Tunataka kujulisha watu wa Huruma kuwa Huruma Ward is not Bungana Kingdom, that it has to be passed on to a heir. Tunataka to support our own na kina mama kule kule nje, tunataka kuwahimiza mujitokeze, mufanye kazi, mucampaign, you are given equal opportunity as men. Si mambo ya kuinheritia.
Asante sana babu, vile umeweza kusikia kutoka kwa hawa ambao wanawania kiti hiki, wanasema kwamba wako tayari kumuunga mkono yule ambaye wanasema kwamba anafaa angalau pengine kumpa nguvu ili aweze kupambana na wale ambao tuliweza kumuona mke wa aliyekuwa MCA wa ward hii Peter Chomba ambaye alifariki dunia mwaka jana kutokana na janga la corona, aliweza kupewa tikiti ya Jubilee, na tumeweza kuona wengine ambao pia wanasimama kile ambacho inaitwa independent, ambao basi wataweza kung'ang'ana nao. Siasa hizi zimechacha, na hii leo wanasema kwamba wanaanza kufanya misururu yao ya kutembea mjini ili waanze kuomba kura, lakini tutakuja kwenu kuwajuza ni nini hasa kimetokea na iwapo mwenyekiti wa chama hiki pia kama atakuwa ameweza kuwasili hapa, tuweze kumuuliza mbona anakuja katika kaunti ya Uasin Gishu sasa, na iwapo ana imani watashinda. Babu.